Atoke hadharani kutuomba radhi. Asipofanya hivyo tutampoteza, na sisi hatuna jambo dogo, tutampoteza.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nipo na mtaalamu Uchebe Yanga hapa, tunaendelea kuzungumza michezo. Taarifa ni nyingi kweli kweli, ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Hans Rafael Mwambeki amekiri ya kwamba Simba ni bora kuliko Yanga hivi sasa. Je, kweli Simba ni bora kuliko Young Africans? Kama maji na mafuta yameanza kujitenga kwa wachambuzi hivi sasa. Mtaalamu Uchebe, mambo yanakwenda eh?
Cha kwanza, mimi namshukuru Mungu bwana, niko bila shaka niko safi.
Bila shaka yote. Kauli ya Hans umeiona ama umeisikia?
Nimeiona, ni mchambuzi mkubwa, tunamheshimu, yuko kwenye kituo kikubwa cha michezo, lakini nimwambie Hans Rafael, unatakiwa unavyokuwepo kwenye kituo kikubwa cha michezo cha uchambuzi, inatakiwa utangulize taaluma yako mbele. Unavyoenda hapo utambue unawapa watu uhalisia au unawapa data zilizokamilika. Leo nimemsikia anasema Simba sasa hivi kwa sasa ndio timu bora uwanjani kuliko Yanga, na akaenda kusema katika michezo 15 Simba akapata matokeo mazuri kuliko jamani. Maana tukiwa tunazungumza michezo 15, mmenielewa? Tuchukue michezo 15 ya ligi, sio Bwana Singano? Michezo 15 ya ligi, tunazungumza dirisha dogo la usajili pia, umenielewa? Kwa sababu dirisha kubwa mpaka tunaingia dirisha dogo tumecheza michezo 7 tu. Leo tunazungumza Yanga na Simba amecheza michezo 25. Katika michezo 25 ukitoa 7 unapata ngapi? 18. Katika michezo 18 tuichukue Simba tuichukue Yanga, nani amepata matokeo mazuri? Michezo 18. Nani amepata matokeo mazuri? Hizo data Hans Rafael anazotuambia kwamba Simba kwa sasa ndio timu bora uwanjani kuliko Yanga, ametumia vigezo gani?
Hans?
Hans Rafael anavyotuambia Simba kwa sasa ni timu bora uwanjani kuliko Yanga, ametumia data zipi? Data zipi anazotuambia kwamba zinambeba Simba? Leo nani anaongoza ligi?
Young Africa.
Nani anaongoza kwenye safu ya ushambuliaji?
Yanga.
Nani timu ambayo imefungwa magoli machache? Ni nani?
Yanga.
Simba amekuwaje bora mbele ya Yanga hapa? Kinachozungumzwa kwamba timu imekuwa bora sasa kwa uwanjani kuliko timu fulani, maana tunachoangalia ni namba. Namba ndio inaamua utata. Kama leo Simba dirisha dogo tunaozungumza amecheza vizuri kuliko Yanga, it means that Simba amepata matokeo mazuri kuliko Yanga kwenye magoli ya kufunga na kufungwa kwenye dirisha dogo. Mwana Yanga yeyote, mwana michezo yeyote afuatilie nani timu imefanya vizuri kwenye msimu wa dirisha dogo, utakuja kujua ni nani. Hans Rafael asituvuruge kivo.
Hans, kauli yake?
Hans Rafael asituvuruge kivo.
Uchebe?
Nilikuwa na mheshimu. Hapa naona anataka kuvuka mipaka.
Hans Rafael uko?
Nilikuwa na mheshimu. Sasa naona anataka kuvuka mipaka. Mimi ninachotaka ni data. Yaani wewe mchambuzi ukitaka mimi niendelee kukuheshimu, nipe statistics za data. Leo hii Yanga tunazungumza kwenye magoli ya kufungwa hayazidi 8. Hayazidi 8, ni 8 kushuka. Tuchukue Simba mpaka leo hii ameruhusu magoli mangapi? Zaidi ya 10 na ngapi? Tuchukue Yanga kwenye magoli ya kufunga magoli 54 plus. Uongo kweli? Tunakuja Simba anamefikisha magoli 54. Sasa leo unavyoniambia kwamba Simba kwa sasa uwanjani ni timu bora kuliko Yanga, kipi ambacho kinakuofa Simba kuonekana bora?
Labda kuna kitu kinaitwa entertainment football.
Jamani, hatujasajili wachezaji, hatujataka kuwa na klabu kwa ajili ya kuentertain. Leo hii tukisema, umemwona hapa Pacome Zouzoua, Tumemuimba sana kwa sababu ya kuonekana anajua kudansi na mpira, anajua kufanya vitu vingi sana. Je, Yanga ilikuwa inahitaji mchezaji kama Pacome ili watu waendelee kuenjoy na zile danadana zake, zile chenga zake? Tulikuwa tunataka hicho. Tunachotaka timu ipate matokeo. Mchezaji anaenda kubadilisha matokeo. Kwa nini leo tunamuimba Allan Okello? Kwa nini? Namba yake inazungumza ni namba yake bora kuliko nani? Leo sasa hivi tunamuianisha Allan Okello na Faisal Salum ambao wanashindana. Tuje kwenye nafasi ya ufungaji bora na namba 9 pase. Nani mwingine ukimuondoa Prince Dube Mpumelelo na yule wa Fabrice Ngoi, nani mwingine namba 9 halisia ana namba nzuri?
Yaani alichokizungumza Hans Raphael labda ni kuangalia namna ambavyo mpira ule wa kuvutia zaidi. Ukiangalia Simba hivi sasa unaitazama, yani una enjoy kuitazama Simba ikiwa inacheza. Labda yeye ndo amedili sana huko Uchebe.
Hapana, sijamsikia kwa hilo. Hajasemea hilo. Make yeye nimemsikia kwamba Simba ndio mwenye nafasi nzuri ya kupata, yani amepata matokeo mazuri kuliko nani? Umenielewa? Amechukua michezo 15. Sijajua amechukua michezo gani. Ya kwamba Simba amepata matokeo mazuri dhidi ya nani? Hans Raphael namuonya. Hans Raphael, please. Huko unavuka mipaka. Hans Raphael, huko unavuka mipaka. Sidhani kama umeenda shule taaluma yako inakuelekeza uje tudanganye. Namba ya uwanjani na kuofa kabisa Yanga yuko juu.
Uchebe, mbona Hans akiwa anaisifia Yanga? Mbona mumuataki kiasi hiki?
Kwani
Hans kazi yake ni kusema ukweli.
mimi hapa kwani mimi ninamzungumzia kwa taaluma yake, kwa hiki kitu cha kusema Simba kwa sasa ni timu bora kuliko nani? Ndio maana hicho tunachobishana. Sio kwamba namkosoa, angekuwa na data ambazo kweli zinamuofa Simba kuwa juu ya Yanga, mimi singemkosoa, siwezi kuzungumza, ningemwambia amezungumza kweli. Umemwona Zuberi Mkalaboko,
Zuberi George Mkalaboko.
Umemwona Justin Kesi, mimi wanapenda data zao.
Sawa, hapo hapo kwa Mkalaboko. Na yeye pia aliibuka na kusema basi la Simba ni zuri. Ni kama wachambuzi hivi sasa maji na mafuta vimeanza kujitenga.
Unajua kila mtu, ndio maana nilisema kwenye hilo swala la gari, kila mtu na maoni yake, kila mtu ana mtazamo wake. Umenielewa? Siwezi kumlazimisha Zuberi Mkalaboko afanane na mawazo yangu, afanane na mawazo ya Ibrahim Ambokile, siwezi kumforce. Umenielewa? Kila ni kitu ambacho kipo, kila mtu anavyoweza kutazama. Lakini tunachokuja, kama lile gari lingetoka, umenielewa? Tumeliona kwa macho yetu, halafu tunaliona ni dhaifu, mtu anakuambia ile gari ni zuri, lazima tuseme. Na ndio maana mimi nilisema sijajua picha zinazosambaa ni zenyewe au sio.
Zenyewe.
Kama ni zenyewe, mimi nina comment chache. Umenielewa? Ndio maana kama vile picha zilivyoonyeshwa, gari linatoka bandarini limekalia, maana linaonyesha tairi bovu.
Kwa hiyo Hans Raphael kosa lake ni lipi?
Kutoa data ambazo hazipo kwenye mpira. Hans Raphael ametoa data ambazo hazipo totally. Ndio maana mimi nimekwambia kwa mtu yeyote wa michezo achukue michezo 15 hiyo anayosema kwamba maana tuzungumze ni dirisha dogo hiyo. Maana dirisha kubwa au raundi ya kwanza tumecheza michezo 7 tu. Umeelewa? Baada hapo tukaingia kwenye usajili na kina Allan Okello au wakamleta Chama, sisi tukamleta nani? Dirisha dogo. Aliyebaki pale Allan, akaja Allan Okello na Depu wamekuja dirisha dogo. Umeelewa? Tuangalie contribution ya Yanga kwenye nafasi ya kutetea ubingwa. Amefanya nini na Simba amefanya nini? Leo tunazungumza Simba ni nafasi ya pili kwa ubora, nafasi ya pili kwa ubora kwenye ligi. Yanga nafasi ya kwanza kwa ubora kwenye ligi. Leo unaendaje kumchukua nafasi ya pili kwamba ni bora kuliko nafasi ya kwanza? Kweli? Hans Raphael yuko serious? Yaani anayeongoza ligi sio bora, ambaye yuko nafasi ya pili ndio bora. Huyo amechanganyikiwa, sio mzima huyu.
Shukrani.
Sio mzima.
Shukrani.
Asante, sio mzima. Mpuzi naye. Ametukosea na yeye kwenye mpira. Wewe unaanzaje kutuletea data za namna hiyo? Eti kwamba yani mtu Blaza, ngoja nikwambie vitu, namba idanganyi. Mpira ni namba. Umenielewa? Kama hivyo, kama Simba ni bora uwanjani, basi angeongoza ligi. Kwa nini kilichomfanya awe nafasi ya pili ni nini?
Lakini ukiangalia ushindani, wanasema ushindani umeongezeka pale.
Ushindani upi? Haya, tumecheza naye mara mbili. Huyo mshindani wangu. Nimecheza naye Zanzibar. Zanzibar amemfunga nani? Amemfunga nani?
Muungano.
Amemfunga nani?
Muungano.
Muungano nalo ni kombe naye.
Lakini si umepoteza.
Kombe lile na wewe ndio maana nakuuliza. Muungano ni kombe la mashindano. Lini kwa linanisaidia nini mimi?
Scoreboard ilisoma nini?
Scoreboard ya nini? Si kwenye penalty. Penalty tena ndio maana nakwambia mimi nielewe vizuri. Yanga focus yake, Yanga ni klabu kubwa kwanza. Ina focus na vitu vikubwa. Leo Man City hawezi kumleta kwenye aanze, yani anang'ang'ana na hivi Carabao.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba pengine Hans ameanza kutumika
Ameanza kutumika vibaya, inawezekana.
Hasi?
Ameanza kutumika vibaya kabisa.
na Simba?
Huwezi ukasema timu ya pili ni bora kuliko na timu ya kwanza.
Uchebe.
Brother, kaka yako ni mdogo kwa umri kuliko wewe wa pili. Nani mdogo wake? Ndio anachosema Hans Rafael.
Oh, Simba ameanza kuwa maslahi Hans.
Ndio maana yes, maslahi Hans Rafael wakati huu kama anatafuta maslahi au amepata maslahi kwa Simba, azungumze mpira tusije tukamchafua. Tutamchafua kweli.
Hasi?
Rafael kama ameanza kutumika na Simba au ametafuta maslahi Simba, tutamchafua. Sisi hatuna jambo dogo. Tukilivalia jambo tunalivalia. Aache utoto wa kwenye mpira. Azungumze namba za mpira zinataka nini? Data za mpira zinataka kitu gani? Umenielewa? Mimi Uchebe Yanga sio mwenda wazimu. Hata mtoto mdogo leo akizaliwa anakwambia Simba na Yanga ipi bora, wewe unamwambia timu gani?
Simba kina Libasse na Simba kina
Simba Libasse ambao ni ya msimu huu, lakini ukijumlisha na ile Simba kina Budo Mutale ni vitu viwili tofauti Uchebe.
Ile ilituletea challenge kubwa sana.
Yeye amezungumza hii Simba kina Ura ni bora uwanjani.
Kila mtu anakiri wazi. Ndio maana namwambia ipo hivi, brother, haya wana asset ya Hula. Umenielewa? Tuna Pacome. Tuchukue namba za Pacome, tuchukue za Anicet Oura. Nani ziko juu?
Sometimes mpira si namba tu.
Ni nini? Kwa hiyo tuzungumze mpira ni nini? Maganda ya ndizi, karanga sokoni, mayai.
Neno moja kwa Hans Rafael.
Aache unafiki.
Hansi?
Aache unafiki. Mpira hutaki hivyo. Zungumza mpira. Bwana tulikuwa tunamheshimu.
Sawa?
Anatukosea sana.
Hansi amekosea tena.
Ametukosea sana watu wa mpira.
Hii kauli yake.
Ametukosea sana. Tena anapaswa atoke hadharani kutuomba radhi. Asipofanya hivyo, nafasi yake itakuwa ngumu sana kwenye mpira. Na hata atapotea bwana mdogo. Tunamwambia kabisa atapotea. Tutampoteza. Na sisi hatuna jambo dogo. Tutampoteza Hans Rafael.
Shukrani.
Asituletee utoto sisi.